Kama kuna battle itakuwa very interesting kuwatch ni hii ya Gachagua na Ichung'wah, juu for the longest time wamekuanga wakipimana nguvu. Leo sasa imeenda top notch, imeenda level higher na watu wawili wamekuwa kwa mazishi. Lakini hata before tufike kwa vile watu wawili wameambiana wakiwa kwa mazishi, hasa wawili walikuwa ma MPs. Ama mmoja ni MP bado, Ichung'wah ni MP wa Kikuyu. Alafu Gachagua alikuwa MP wa Mathira kwa ile gava ingine sasa ile ya wenye. Na hasa wawili hiyo time walikuwa pamoja, walikuwa mabeshte, walikuwa wana roll pamoja kama wase wa Tangatanga. Sasa Tangatanga si ilikuwanga imbogi, ilikuwanga ya Ruto sasa. So walikuwa wanapiganga hizo maraundi. Time yenye Rigathi alinomitiango kukuwa DP, hapo hivyo ndio ni kama Ichung'wah alianza kukulanga moto. Juu sasa unacheki walikuwanga pamoja, then all of a sudden sasa amechukuliwa. Na sasa unacheki hao maboi wote wenye walikuwanga hapa hivi Mount Kenya, ma MP, kila mmoja alikuwanga ana struggle kukuwa favorite candidate wa Ruto ndio hata achukuliwe, but hakuchukuliangwa. Sasa hapo ndio Kimani Ichung'wah ni kama alianzanga noma. Na leo sasa akiwa kwa mazishi ameshikanisha ile lecture alikuwanga anapiga anatembea nayo, ameshikanisha na Gachagua, akasema ati Gachagua ndiye anapiga hizi abductions na bado ati Gachagua ndio master wa kupanga hizi ma politics tribal. Na pia Ruto akibonga, kuna mahali alibonga mambo ya tribal, na kila time tu yenye alikuwa na address wale watu wengine hawataki tuongelee mambo ya maendeleo, ilikuwanga ni Gachagua alikuwanga anaongelea. Sasa nikisema itakuwa interesting kucheki ni juu leo Gachagua amesema na ameconfirm that end month anafungua chama, na kitu atakuwa na make sure kufanya ni ati pale hivyo Kikuyu lazima atatafuta mtu mwenye atapatia muscle ya kukuwa MP hapo hivyo wa kupigana na Ichung'wah. Lakini sasa unajua kitu pia itakuwa fiti kucheki ni ma residents wa hapo hivyo Kikuyu wanavotianga Ichung'wah wote. Hata actually kuna election fulani yenye Ichung'wah aliingianga no post. Yaani una imagine election hakuna mtu mwenye amesimama na wewe, lakini saa hizi itakuwa fiti kucheki watamrudisha. Na unaona sasa msee kama Ichung'wah kulingana na ile design yenye amejiset, si kama msee hata anataka kurudi. Unacheki juu hata kuna time akibonga kwa bunge alisemanga hao watu wachukue do ile kiasi yenye hawawezi wakarudi, na akisema watu wenye wanatuambianga hatuwezi enda home, si huwa tunaendanga home, si ati huwanga tunalala kwa bunge. The only thing enye najua maybe Ichung'wah atabahatika nayo vizuri juu niko sure watu wa kwake hawatamrudisha. Time ya kwenda kupiga makampaign, Gachagua atakuwa anaenda huko hivyo Kikuyu, anaanza kusema nyinyi watu wa Kikuyu niwaulize, nyinyi mnaweza taka kuchaguliwa na puppet? Hapana. Mnaweza taka juu sasa leo si amemuita hiyo kibaraka, kibaraka ni puppet. Mnaweza taka kuchaguliwa na mtu sijui anauza jamii, juu Gachagua amekuwa akiita wase wanauza jamii, anauza jamii. Usikia wase wanasema hapana. So hiyo campaign itakuwa interesting hata kuliko ile ingine ya 2022. Kitu yenye atabahatika nayo vizuri ni Ruto awin presidency hiyo ingine, ampatie kiti moja hapo hivyo. Juu sasa unajua pia Ruto chances za kumtoka ni ngumu sana. Juu Ruto ni msee wanga na rewarding loyalty, ni ngumu sana ageuzie watu wenye wamekuwa loyal kwake.